Huwa najiuliza, kina baba na nyinyi lazima tuwe na jambo letu, tupunguze hii idadi ya wajane. Kina baba mko wapi? Kina baba wa Tanzania kila siku wanawatafuta, nikiwauliza wanasema tupo, na mimi nasema sauti naisikia, ila kuwaona siwaoni. Wanaume mko wapi? Mnaunguruma tu, lakini kwenye mikakati hatuwaoni vizuri. Lakini tunapokuwa hatuwaoni vizuri kwenye mikakati, mnajiweka nyinyi wenyewe hatarini, mnajiweka hatarini. Lifespan yenu inakuwa fupi, mnakuwa mmejaa stress sana, lakini stress mmejitengenezea wenyewe, na mnazitengeneza stress kwa bidii sana. Maana kama unamkamata mwenza wako hutaki aendelee, umejaa wivu. Akitoka kidogo kwenda kujifunza cherehani, aje aongezee uchumi, wivu. Akienda pale kwa ladies talk kujifunza kitu fulani, mbona umechelewa kurudi, wivu. Akipigiwa simu za maendeleo, wewe unapiga miss call 43. Hii inakaaje wanaume? Wanaume oye! Wanaume tuna jambo letu. Sio vizuri sana. Ndio tunataka muwaruhusu hawa kina mama wawe wasaidizi wenu kweli kweli. Ndio Mungu anapenda kweli watu wanaowapenda warejee kwake. Hebu basi warejee, sio kwa stress jamani. Sijasema kwamba wajane wote waliofiwa ni kwa sababu wanaume walikuwa na stress. Kuna sababu mbalimbali, kuna ajali, kuna mambo mbalimbali hayaepukiki. Lakini mengi mengine wanaume mnashindwa hata kwenda kupata huduma za afya, kucheki afya zenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni mabinti zaidi ya 150, mabinti wapambanaji, mabinti wafanyabiashara wazuri kama jinsi ulivyoona kwenye meza za biashara, wamekuja kwa agenda ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumezoea wanawake tunapokutana mara nyingi tukutane katika kulalamika, lakini kongamano hili ni kongamano mahususi la mabinti kuonesha bidhaa zao, la mabinti kuuza bidhaa zao, la mabinti kupata connection, la mabinti kujifunza mada mbalimbali za kiuchumi.
Anaitwa Julius JJ, ni CEO wa JJ Store. Tuko kwenye tukio la dada zetu ambao ni wajasiriamali. Tumekuja kuwasapoti kwa sababu sisi kama JJ Store ni wauzaji wa vifungashio, na ukiangalia asilimia kubwa ya wateja wetu ni akina mama na akina mama wajasiriamali. Kwa hiyo tumekuja kuwasapoti, na akina mama kweli wanaupiga mwingi sana. Akina mama wamekuwa na mwamko mkubwa sana na wamekuwa ni viongozi wazuri. Tukiangalia hata Mheshimiwa Rais ni mwanamke. Tukiangalia kule bungeni kuna dada yetu Dr. Tulia. Tukiangalia Mama Ummy Mwalimu anaopiga mwingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kina mama wamekuwa na mwamko mkubwa, wamekuwa ni wapambanaji, wamekuwa ni viongozi wazuri. Na tukiangalia hata katika sekta ya biashara, zamani kulikuwa huwezi kuona kina mama wanafanya biashara, wanajitambua kwa kiasi hiki, lakini sasa hivi wamekuwa na mwamko mzuri na wamekuwa ni mabalozi wazuri hata kwa manyumbani, wamekuwa ni mfano wa kuigwa.